Asipokee ushindi wake, asipokee ushindi wake, asipokee ushindi wake kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa. Leo anapokea ushindi wake, leo anapokea ushindi wake, leo anapokea ushindi wake, leo anapokea. Sauti ya Bwana inaniambia niachilie nguvu kwa watu hapa, niachilie nguvu kwa watu hapa, wakapokea ushindi siku tano tano. Baba, naachilia nguvu kwa watu, naachilia nguvu kwa watu, wakapokea ushindi wao leo, wakapokea ushindi wao leo. Haya, moja, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, ukifika saba, naachilia hiyo nguvu, naachilia nguvu ipenye kwa kila mmoja, ipenye kwa kila mmoja. Nguvu ya mfungo wa siku saba ipenye ndani yako, maana ni ushindi kwako. Moja, moja, mbili, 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 tatu, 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 nne, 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 saidianeni huko, nne, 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 tano, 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 sita. Naachilia nguvu, saidianeni huko nyuma, saidianeni huko nyuma. Pokea nguvu ya ushindi, pokea nguvu ya ushindi, pokea nguvu ya ushindi, pokea nguvu ya ushindi, pokea nguvu ya ushindi. Nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha, nyosha. Haya, haya, naiamrisha tena uipokee nguvu ya ushindi. Leo lazima upokee ushindi wako. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, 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 saba. Pokea, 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 pokea.
Unaniwezesha kwa upendo wako na kwa neema yako, e Bwana. Nami Mungu ninakusihi, e Mungu, kwa moyo mnyenyekevu kabisa, sema nami Mungu, nami niseme na watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua fahamu zetu, akili zetu na fikra zetu, e Bwana, tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyamazisha kila hila za adui katikati yetu kwa damu ya Yesu. Mawazo ya kutangatanga yakanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia utulivu wa akili katikati yetu, e Bwana, na kusihi Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, tamalaki peke yako Mungu uliye hai, pakutufundisha ukatufundishe Jehova, pakututia moyo ukatutie moyo, pakutukemea ukatukemee, e Bwana, katika jina la Yesu. Sema nasi kwa lugha nyepesi, e Mungu, watoto wako tuko mahali hapa, e Bwana, ninakuomba, nasi tuko tayari kusikia kutoka kwako. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Leo tunaenda kupokea tumaini jipya. Amen. Tumepita kwenye mfungo wa siku 7. Kwa wale waliopita kwenye mfungo wa siku 7 na wakapita kwa uaminifu kabisa, na wakapita wakiwa wamebeba saumu yao pamoja na mfungo na maombi na neno, leo ni lazima ukapokee tumaini jipya. Amen. Kwamba kile ulichokuwa unakitarajia kwa Bwana, hakika Mungu ameenda kukitenda. Kwa hiyo unapopokea tumaini jipya, kuna mambo yako ambayo unaenda kuyapokea. Kwamba ni ndoa yako ilikuwa ina shida, unaenda kuipokea ndoa yako kwa upya kabisa. Ni biashara yako ilikuwa haina faida, unaenda kupokea biashara yako yenye faida. Ni afya yako ilikuwa imepigwa na adui, unaenda kupokea afya yako ikiwa imeimarika. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba leo ni siku ya kufanya kupokea tumaini. Leo ni siku ya kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kupokea tumaini jipya. Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye Uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mtumishi wa Mungu Petro anazungumza kwa habari ya kumhimidi Bwana, kwamba unapopita kwenye eneo la kufunga na kuomba ni sehemu ya kumhimidi Mungu, ni sehemu ya kumhimidi Bwana. Lakini si tu kumhimidi Bwana, anasema ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, kwamba kwa rehema za Mungu tu alituzaa tena mara ya pili. Na kama umezaliwa mara ya pili, anasema unapata tumaini. Amen. Kwamba kama umeokoka, umezaliwa mara ya pili, mtu uliyezaliwa mara ya pili lazima unapata tumaini. Na leo tunazungumza kwa habari ya tumaini jipya. Amen. Tunazungumza kwa habari ya tumaini jipya, kwamba kama umezaliwa mara ya pili, umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kwamba unasimama kwenye mpango wa Mungu, lazima umezaliwa mara ya pili na ni lazima utapokea tumaini jipya. Na chochote utakachokiomba mbele za Mungu lazima utakipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekufa. Maana kama tumaini jipya limebeba uzima na uhai ndani yake, ina maana kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekufa. Hasa baada ya wewe kujinyenyekeza mbele za Mungu, umepokea hilo tumaini jipya. Hilo tumaini limebeba uzima, hilo tumaini limebeba uhai ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna mahali ulikuwa unapita, yawezekana ulikuwa unapita kwenye magonjwa ya muda mrefu, ulikuwa unapita kwenye mateso ya muda mrefu, ulipoenda mbele za Mungu ukatii na kujinyenyekesha na kuomba, umelipokea tumaini jipya, ambalo hilo tumaini liliachiliwa na Kristo Yesu alipoangikwa pale msalabani, akafufuka. Na alipofufuka, alifufuka pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi Mungu wa tumaini, kwamba hakuna sehemu unayoweza ukaenda. Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha. Mungu wa tumaini atujaze furaha yote na amani katika kuamini. Lakini anasema mpate kuzidi sana kuwa na tumaini. Mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapopokea tumaini jipya, lazima unakuwa unapokea na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu ndio itakayokusaidia kusimama kwenye lile tumaini jipya. Kwamba Mungu ameshaachia kitu kipya ndani yako, ameachilia ndoa mpya ndani yako, ameachilia uchumi mpya ndani yako, amekufanikisha kwenye mambo yako. Si tu kukufanikisha, anaachilia na nguvu za Roho Mtakatifu za kukusaidia kuweza kusimama kwenye lile tumaini jipya ulilolipokea, ili adui asije akakunyang'anya tena. Ulikuwa kuna kitu ulikuwa umekipoteza, lakini sasa Bwana amekirudisha hicho kitu ulichokuwa umekipoteza, na sasa amekurudishia kwa upya. Na kama amekurudishia kwa upya, anakuongezea na cha ziada, nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukusaidia wewe, ya kukuwezesha wewe kusimama kwenye kile kitu alichokurejeshea kwa upya, kusimama kwenye lile tumaini ambalo amekurejeshea kwa upya, ili adui asije akapata tena nafasi ya kukunyang'anya kile kitu ambacho Mungu amekurejeshea. Kukupa tumaini jipya ni ukweli kabisa, anakupa tumaini jipya kama ukiamini. Lakini ukienda mbele za Mungu kwa mashaka mashaka na kuanza kuwazawaza, kukatakata tamaa, ina maana huwezi kupokea kile ambacho Mungu amekusudia wewe ukipokee. Hutaweza kulipokea ile jambo jipya kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Isaya 43:19.
Isaya 43 mstari wa 19. Tazama, nitatenda neno jipya sasa, Litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Amen.
Amen. Anasema tazama nitatenda neno jipya. Hili ni neno la Bwana. Anasema tazama nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Anasema je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani. Amen. Jangwani ni mahali ambapo hapana nini? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Anasema atatenda neno. Inawezekana ulikuwa uko kwenye nyika ukakosa tumaini, lakini Mungu anasema atatenda neno jipya, atafanya tumaini jipya, ya kwamba atafanya njia jangwani pale ambapo ulikuwa unaona kabisa sasa hapa nimefika mwisho, hakuna njia ya kuendelea na hii shughuli, hakuna njia ya kuendelea na hii biashara, hakuna njia ya kuendelea na hii ndoa. Bwana anasema hivi, atafanya njia jangwani. Yawezekana ndoa yako ilikuwa ni jangwa, yawezekana uchumi wako ulikuwa ni jangwa. Bwana anasema atafanya njia jangwani, hakika utapita. Maana yeye mwenyewe amesema atafanya neno jipya, anasema litachipuka sasa. Kwamba ulikuwa uko jangwani, anaachilia kitu kipya cha kukuonyesha njia ya kutokea. Inawezekana ulikuwa uko kwenye nyika, hakuna maji, una kiu, lakini anasema atafanya mito ya maji pale palipokuwa na ukame, pale palipokuwa hapafai tena. Bwana anasema atafanya kitu kipya. Tumaini jipya litaingia kwenye ndoa yako. Tumaini jipya litaingia kwenye hilo jangwa. Tumaini jipya litaingia kwenye hiyo nyika. Tumaini litakapoingia kwenye hiyo nyika, hautaiona tena hiyo nyika. Lazima utaliona neno la Bwana likiwa limesimama. Lakini utalionaje? Utaliona likiwa ni jipya kabisa kwenye maisha yako, maana litakuwa limeshatimiza yale mapenzi ya Mungu aliyokuwa amekusudia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na neno jipya. Hebu mwambie Bwana tena neno jipya kwangu. Mwambie Bwana tena neno jipya kwenye maisha yangu. Mwambie Bwana tena neno jipya kwenye maisha yangu. Na ulione likiwa linachipuka. Amen. Natamani ulione likiwa linafanyaje? Linachipuka. Hilo neno jipya lazima litachipuka. Hebu tufungue Isaya 40:31.
Ngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawa.
Wale wanaojua tabia ya tai, tai huwa anapita juu sana sana, ni ndege wa ajabu ambapo Mungu amempa nguvu za ziada. Unaweza ukaangalia kwenye anga ukakaona kako kule juu kabisa. Sasa hebu fikiria, Mungu akikupa tumaini, anakupa tumaini la nguvu mpya. Utapanda juu kama tai. Kama ni biashara yako itapanda juu kama tai. Kama ni elimu ya watoto wako itapanda juu kama tai. Kama ni ndoa yako itapanda juu kama tai. Kama ni afya yako itapanda juu kama tai. Kile chochote unachokifanya kitapanda juu kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako lazima yatapanda juu kama tai. Atakupa nguvu mpya, utapanda juu kama tai. Pale ulipokuwa unafanyia biashara yako, yawezekana imeyumbayumba wakakucheka. Oh, nakwambia hivi, baada ya kumaliza huu mfungo wa siku 7 watakushangaa nakwambia, maana biashara yako itapanda juu kama tai. Walikuwa wanakucheka, afya yako imedhoofu, unatembea kwa kuyumbayumba, watashangaa unapokea nguvu mpya. Ukitembea wanashikia kishindo, wanaulizana ni nani huyo tena? Kumbe ni yule aliyekuwa amechoka, amepokea nguvu kama tai, amepokea nguvu kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watakwenda.
Asifiwe. Neno la Mungu ni tamu. Amen. Tuendelee. Fungua Ayubu 14. Vimba vimba, mwambie kwa harufu, usivimbe vimbe, usivimbe vimbe. Sahau shida zako. Ukija kwa Bwana unasahau shida zako. Nikwambie kitu, yaani kama umetoka nyumbani na furushi lako, liache hapo getini. Kisha liache hapo getini. Kama hutaki kuliacha kwenye madhabahu, acha hapo getini. Ukiingia hapa furahi, cheka. Ukitoka beba furushi lako, chapa mwendo. Mafurushi yao wameyatua hapa, maana walikuwa wamefunga mfungo wa siku 7. Wakamwambia Bwana, ninatamani kupokea tumaini jipya. Kwa hiyo kila ulichokuja nacho umekitua hapa. Iko hii madhabahu ambayo imekaa mahali hapa, ziko nguvu za Mungu zinazopita kushoto na kulia, kufungua wale waliofungwa, kuondoa kila aina ya mateso. Madhabahu hii inaachilia tumaini jipya kwenye maisha yako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa harufu ya maji mtu utachipuka tena. Kwa harufu ya nini? Yaani hapo bado hujayanyunyizia, eh? Hujayachota tu hata na kikombe ukanyunyizia kwenye kale kaua kako pale nyumbani. Kwa wale wamama wanaopenda maua, hujachukua tu kikombe cha maji ukanyunyizia kwenye ile ndoo yako ya maua, lakini hii ndoo imesikia tu harufu. Ndoo ilikuwa iko hapa, hii imesikia harufu inachipuka. Tumaini jipya lenye nguvu Mungu analiachilia kwako. Tumaini jipya lililobeba nguvu, lililobeba uwezo na mamlaka wa wewe kuamua kufanya jambo na hilo jambo likafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa harufu ya maji, mwambie mwenzako, kwa harufu ya maji familia yangu itachipuka tena. Mwambie, mwambie tena kwa kujidai, mwambie kwa harufu ya maji. Piga piga hicho kifua Bwana. Shetani ajue kwamba umepokea kitu. Shetani ajue kwamba umepokea neno la kwenda kumpasua hicho kichwa chake. Amezuia vitu vyako visistawi. Mwambie kwa harufu ya maji litachipuka tena. Mwambie kwa harufu ya maji afya yangu itachipuka tena. Mwambie kwa harufu ya maji kisukari kitaniachia, presha itakoma, maana liko tumaini jipya la kuondoa hayo magonjwa yanayokutesa. Liko tumaini jipya kwa harufu ya maji. Oh, jangwa litamiminika maji tena. Iko harufu ya maji. Oh, ile nyika itaachilia maji tena. Kuna harufu ya maji, lile jangwa patapatikana njia. Lazima utavuka tu, utapita katikati yao, utapita katikati yao, na wala hakuna kitakachokuzuia, maana umepokea tumaini jipya. Haleluya! Umepokea tumaini jipya kwa harufu ya maji. Yes, I say. Wangapi walikuwa wanajua huu mstari? Wangapi walikuwa wanaujua? Tusitaniane hapa. Wangapi walikuwa wanaujua? Kwa harufu ya nini? Nitafanyaje? Nitachipuka tena. Hako ka ugonjwa huko kwenye mwili, kasemeshe, kaambie hivi, kwa harufu ya maji, oh, nitachipuka tena. Maana Yesu ni maji ya uzima. Yesu ni maji yaliyo hai. Iambie huo ugonjwa ya kwamba kwa harufu ya maji, oh, afya yangu itachipuka tena. Hamna jinsi ambavyo itaacha kuchipuka. Ya isemeshe, isemeshe, maana inasikia, ina masikio, ina macho, ina miguu, ndio maana inataka kukutoroka. Ina masikio, ina mdomo, ndio maana inakusemesha vibaya kila siku. Iambie wewe ndoa, wewe sikia neno la Bwana. Kwa harufu ya maji utachipuka tena. Kwa harufu ya maji utaimarika tena. Kwa harufu ya maji pokea tumaini jipya. Pokea tumaini Kwenye afya yako, pokea tumaini jipya kwenye uchumi wako, pokea tumaini jipya kwenye biashara yako, pokea tumaini jipya kwa watoto wako. Watoto wako wapokee tumaini jipya, vijana wapokee tumaini jipya, utumishi wako upokee tumaini jipya. Amen. Huyu kiwete alikuwa ameweka tumaini lake kwa nani? Kwa watu waliokuwa wanaingia wapi? Hekaluni. Na walikuwa wanamweka kwenye huo mlango kila wakati. Ule muda wa kuingia hekaluni kama ni saa 2, walikuwa wameshamwaisha. Yawezekana ni familia yake, kwa sababu huyu mtu alikuwa ni kiwete, hawezi kutembea. Kwa hiyo alikuwa anabebwa, yawezekana ni baba yake au ni mama yake au ni ndugu yake au ni jirani. Wanamleta wamweka kwenye mlango wa kuingia hekaluni. Na ni kitu kilichopo hata sasa. Ukipita huko mjini unakuta mtu ni kiwete anasukumwa na mtu mwenye nguvu. Mtu mwenye nguvu anatafuta kamtaji kake hapo, badala ya kumweka mahali, yeye anazunguka naye kila mahali. Jua linawaka, anazunguka naye kwenye mitaa, anamtesa yule mtu kwa sababu ya yeye pia anataka kipato, hataki tena kufanya kazi. Kwa hiyo wao walikuwa wanamleta hapo, ulikuwa ni mtaji wao. Kwa hiyo tumaini lao lilikuwa kwenye ule mtaji ambao ulikuwa ni kiwete aliyokuwa anawekwa kwenye mlango wa hekalu. Na ule mtu alikuwa akiwaona wakiingia, alikuwa anatazamia kupata kitu kwa wale waumini wanaoingia, kwamba hii sasa ni saa ya kuingia ibada, ni saa ya kupata riziki. Sasa siku hiyo ratiba ilibadilika bwana, achana na ratiba ya Mungu. Akaingia jamaa mmoja anaitwa Petro, aliyekuwa amejaa uweza na nguvu na mamlaka na jicho la kuona, aliyokuwa amekaa vizuri na Yesu. Yesu akawa anamtumia ipasavyo. Alipofika akamkazia macho, yaani alimtazama lile jicho, unajua lile jicho lile la kinabii, akaona huyu tumaini lake liko kwenye hii sadaka hapa mlangoni, hana tumaini tena la kupona. Akaona sasa huyu, ngoja. Yesu akamwambia, hebu achilia tumaini la uponyaji kwa huyu jamaa, anyanyuke ili jina langu lifanye nini? Liinuliwe. Anasema na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame. Akasema Petro akasema tutazame. Akawaangalia kiwete akitarajia, akitumaini kufanyaje? Akawaangalia akitumaini kufanyaje? Kupata kitu kwao, maana ndilo lilikuwa tumaini. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Achilia uzima kwake. Alitamani kupata tu shekeli, ndicho kitu alichokuwa anatamani. Lakini Petro akamkazia macho, akamtambua vizuri, akamwambia hivi, hatuna fedha wala dhahabu, hivyo ni vya mwilini tu, lakini tunacho kitu cha rohoni. Ninakupa tumaini jipya. Hiyo miguu yako ulizaliwa ukiwa kilema, lazima itaimarika, utatembea. Lazima utaimarika, utatembea. Na akamkazia macho akamwambia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kuamuru simama utembee kwa jina la Yesu. Nami nakupa tumaini jipya mchana huu wa leo kwa jina la Yesu. Biashara yako isimame itembee, afya yako isimame itembee, uchumi wako usimame utembee, familia yako isimame itembee kwa jina la Yesu. Pokea kutembea, pokea tumaini jipya la kupiga hatua nyingine, pokea tumaini
Kwa harufu ya maji utachipuka tena. Nikachipuke tena. Haleluya. Tutafanya maombi hapa. Weka shangwe yako hapa. Haiwezekani una mke alafu unataka kuchepuka. Hebu nyosha mikono juu wote. Vaaje na amevaaje? Aliweka mikono hivi. Sogea huku mbele. Wewe hapo nyuma, njoo. So nyuma. Huyu hapo, huyo. Wewe yule kule nyuma. 1 2 3, njoo mbele. Njoo na simu zenu. Hapa nionyeshe kati ya hizi simu ni yupi ambaye anachati na mwanamke na meseji ziko. Na kuna binti yuko hapa anachati. Subiri muone maajabu hapa. Sawa. Simu iliyoko katikati ni ya nani? Ya kwangu. Ya kwako. Naona kuna mtu mwanamke anachati naye. Kweli si kweli? Na kusomea mpaka message. Kubali tu. Mwambie kubali tu. Mwambie kubali tu. Mwambie kubali tu. Mwambie mtoto mdogo hatafichwa. Kubali tu. Kweli si kweli? Kwa muda basi.
Hapana.
Eh?
Hapana mtumishi wa Mungu.
Eh?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Eh? Eh? Kubali.
Hapana.
Haya. Kaka. Tole password. Ni kweli si kweli? Ule ukurasa wa message. Nifichue isifichue. Nifichue isifichue. Hii ni kweli si kweli?
Samehe.
Ah, nenda. Sasa hivi hata nimuone mtumishi wangu yani anaenda hivi. Yaani simwachi. Yaani labda komesha wafiche. Mimi hey, mimi mtoto mdogo. Haiwezekani. Alafu mbele za watu.
Sio mimi ninayepiga magoti usiku na mchana kwenye madhabahu. Na kuzoom na kuzoom na kuleta na kuleta na kuweka. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako acha kuchepuka. Madhabahu inakuona. Mwambie madhabahu inakuona. Acha. Haki ya Mungu. Angebisha masomo moja baada ya nyingine. Kupokea tumaini jipya lililochukuliwa na waganga na wachawi na washirikina. Na wachawi na washirikina. Tumaini jipya kwenye biashara yake unakwenda kupokea. Sema napokea. Sema leo nakwenda kupokea. Kuna yule binti ambaye aliombewa hapa ile siku, si ilikuwa ni Jumapili, alitokwa na damu hapa. Kama amefika, naomba usogee mbele.
Ndio.
Vipi yule mume wako amerudi?
Amerudi nyumbani. Siku ile nilisahau kusema, ila alirudi nyumbani saa 1 kama nilivyoahidiwa.
Mchapie Bwana Yesu makofi sasa. Ongeza tena makofi mengi kwa Bwana Yesu. Hebu chapa makofi kwa uaminifu. Na wewe ambaye mume wako ameondoka kwenye mazingira ya kutatanisha na kutamkia arudi sasa, arejee sasa. Ehe.
Ndio, kwa hiyo sasa hivi nipo naye nyumbani, mambo ni moto.
Mambo ni moto. Mambo ni fire.
Na
Mambo ni moto. Ongechapa makofi tena Bwana kwa Bwana Yesu. Ehe, alivyokuja akasemaje sasa?
aliniomba samahani, ila kabla ya hapo mimi sikumgusia chochote, ila aliniomba samahani na nikamsamehe, nikamwambia ni ubinadamu tu, nimekusamehe, karibu nyumbani mume wangu.
Ndio. Safi. Mwambie mwenzako mambo ni moto. Kwa hiyo sasa hivi yupo nyumbani.
Ndio, ametoka akaenda kwenye shughuli zake za kila siku.
Aha. Sasa na yule binti ambaye ni mchepukaji. Ehe, imekuwaje?
Nimekuja naye na aliniomba sana nije naye.
Yuko hapa. Yuko hapa.
Ndio.
Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Shusha fire. Mwambie njoo huku mbele.
Amina. Njoo.
Amina, karibu. Amina, Amina, Amina huyo. Chapie Bwana Yesu makofi. Sasa sikiliza. Sijui nifanye. Nguvu ya madhabahu inafanya Bwana.
Kuchepuka tu siku zako zinaanza.
Wala sio mtumishi yeyote, ni nguvu ya madhabahu. Sio Ebeneza, hapana. Ni nguvu ya madhabahu. Sasa hii kesi ina hakimu wake. Ehe, pe mic. Amina. Amina. Kwa nini unachepuka na mume huyu dada? Ya?
Kwani kabla ya huyo hapo mume alikuwa ni mchumba wangu mimi hapa, alikuwa anataka kunioa.
Wewe ngoja, acha mkuu wa muongo. Sikiliza. Kati yako wewe huyo na huyu, nani ambaye mmiliki yule mwanaume?
Tuseme sasa hivi ni yeye, lakini alikuwa mchumba wangu.
Sasa wakwa aliyewahi si amewahi tu.
Mimi roho ikaniuma. Ilivyoniuma roho yangu mimi nilichukuaga kuwekea ndani.
Wewe ulichukua nguo yake ya ndani.
Nikaipeleka kwa mganga sababu roho inaniuma, naishi na mchumba wangu alikuwa anataka kunioa, baadaye akaja akaolewa yeye.
Sasa wewe kwa nini Sasa huyu si tayari alikuwa ameshaolewa? Wewe kama ni kwa huyo umewaiwa, kwa nini ukaenda kumchukulia nguo yake ya ndani ukampeleka kwa mganga? Na kuna mtu yuko hapa, nguo yake ya ndani imechukuliwa. Ilivyochukuliwa eti hata kaza kamwe. Na anaona siku zake kama kawaida, lakini tumbo lake limefungwa. Sasa kwa nini ulimwendea kwa mganga sasa, wakati unajua huyu tayari alikuwa ameshaolewa na yule mwanaume?
Mimi roho yangu iliniuma, kwani aolewe ni mchumba wangu, alikuwa anajua ni mchumba wangu.
Umezaa naye?
Hapana.
Huyu si amezaa naye? Eh? Alafu ukaenda kwa mganga ili kumfunga asipate tena mtoto.
Ndio.
Eh? Sasa hapo unajisikiaje hapo ulipo?
Tumbo linaniuma sana, naomba mnisaidie.
Ehe. Na damu ziko vipi?
Zinatoka tu kila saa.
Sasa utarudia, yani utarudia kuchepuka na ule mwanaume? Jibu.
Hapana.
Hakimu, hii kesi hayupo. Kesi ina Mponye Bwana. Kwa mamlaka yako sina shida. Ungechapa makofi Bwana. Umeniambia nimponye. Ponye.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mimi ni nani? Mwenye madhabahu kasema. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Anatawala, anatawala, anatawala. Yaani wengine wanaimba kama wako chumbani kwao. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ana. Nipe kitambaa changu. Praise the Lord. Mama fungua. Baba, naomba atakapokunywa ya maji, naomba uponyaji ukae ndani yake. Maumivu yote ya tumbo, Baba, naomba yashuke ardhini. Baba, naomba atakapokunywa ya maji tu, Baba, naomba na hiyo hali ya damu ikatike kwa mamlaka ulionipa. Baba, naomba umponye mtoto wako huyu. Ewe maji, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Jitahidi umalize. Mzuini atadondoka. Mzuini atadondoka. Akishamaliza tu ya maji atadondoka. Kunywa, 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 kunywa. Kunywa, kunywa, kunywa. Kunywa, maliza. Baba, naomba kinywa tu haya maji idondoke chini. Dondoke chini. Hakikisheni ayamalize haya maji. Hakikisheni. Malaika mdondoshe chini.
Yote malaika yachukue yaweke kwenye madhabahu, yaweke kwenye madhabahu, yaweke kwenye madhabahu, yaweke kwenye madhabahu. Haya maumivu yote naomba yatoweke, yaingie kwenye mkono wangu, niyaweke kwenye madhabahu. Baba, naomba ili pigo lije hapa, lije hapa, nilihifadhi kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu. Haya, pokea hilo tumaini sasa. Hilo hapo. Huyo anapokea tumaini lake kwa kushika hiki kitambaa. Na nyota yake rudishe. Na nyota yake wewe. Kwenye mikono. Mungu mwenyewe aliweka tumaini jipya kwenye hiyo mikono, lakini hilo tumaini jipya limechukuliwa. Ewe mwanamke uliochukua tumaini jipya na umeliweka kwenye masale, kwenye masale, kwenye masale, kwenye masale. Naita, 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 naita tumaini lake jipya. Naita tumaini lake jipya. Baba, tumaini lake jipya leo kwenye ardhi ya Kilimanjaro. Naita tumaini jipya, njoo. Narudisha kwenye mikono yako. Narudisha, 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 narudisha.
Tumaini lake Yesu. Ibada ya siku ya leo ninakwenda kupokea tumaini jipya. Sema, ee Bwana Yesu, ibada ya siku ya leo ninakwenda kupokea tumaini jipya.
Sema, ee Bwana Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, tumaini langu. Sema leo ninakwenda kulipokea. Ninakwenda kulipokea tumaini la ndoa yangu, tumaini la afya yangu, tumaini la watoto wangu. Sema, ee Bwana Yesu. Sema tumaini langu jipya. Sema leo nikalipokea. Sema nikalipokea. Sema, ee Bwana Yesu,
Chukuliwa. Sema leo nakiita njoo, sema naita njoo, tumaini jipya kwenye utumishi wangu. Sema njoo, sema tumaini jipya kwenye utumishi wangu. Sema njoo, sema njoo, tumaini jipya kwenye utumishi wangu. Sema njoo, sema njoo, sema njoo, tumaini jipya kwenye watoto wangu, kwa watoto wangu. Sema njoo, sema njoo, tumaini jipya kwenye familia yangu. Sema njoo, tumaini jipya kwenye maisha yangu. Sema njoo, sema Bwana Yesu, tumaini jipya kwenye masomo ya watoto wangu. Sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, tumaini jipya, tumaini langu jipya lililozikwa kwenye ardhi. Sema njoo, sema njoo, tumaini langu jipya lililochukuliwa kichawi likapelekwa kwenye madhabahu yoyote. Sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, kila madhabahu iliyokamata tumaini langu jipya, sema njoo, sema njoo, sema njoo, tumaini jipya kwenye biashara. Sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema ee Bwana Yesu, tumaini jipya kwenye uzao wangu. Sema njoo, sema njoo, tumaini jipya, tumaini jipya kwenye utumishi wangu. Sema njoo, sema njoo, sema ee Bwana Yesu, kibali changu cha tumaini jipya. Sema njoo, sema njoo, sema ee Bwana Yesu, nyota yangu, nyota yangu iliyowekewa roho ya bahati mbaya. Sema njoo, sema njoo, nyota yangu iliyowekewa roho ya bahati mbaya ikatolewa, ikatolewa, ikapelekwa kwa waganga, ikatolewa roho ya bahati mbaya. Sema njoo, sema njoo, tumaini jipya. Sema njoo, tumaini jipya. Sema njoo, sema njoo, tumaini jipya. Sema njoo, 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 sema kila roho, kila roho ya bahati mbaya iliyonenwa kwenye paji langu la uso, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, piga piga paji lako la uso, sema Bwana Yesu, roho ya bahati mbaya, roho ya bahati mbaya iliyowekwa kwenye paji langu la uso, sema leo inatoweke, sema leo itoweke, sema leo itoweke. Kila roho ya bahati mbaya iliyowekwa, iliyowekwa, iliyowekwa kwenye paji la uso, sema Bwana Yesu, naikataa, sema naikataa, sema naikataa, sema Bwana Yesu, tumaini jipya lililokuwa limewekwa kwenye paji la uso ikachukuliwa na waganga na wachawi na washirikina. Sema Bwana Yesu, sema leo, sema leo irejee tumaini jipya lililokamatwa na waganga na wachawi na washirikina. Sema leo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo. Kuna mtu tumaini jipya limewekwa kwenye kiganja chake, limewekwa kwenye kiganja chake. Kila akiwa kwenye maombi akitamka tu, akinyoosha mkono, akitamka akiwa amenyoosha mkono, anamwambia Mungu, fanya tumaini langu jipya uliniambia liko kwenye mikono, takachokiamrisha kitatokea, takachokiamrisha kitatokea, takachokiamrisha kitatokea. Amrisha kinatokea, kiamrisha kinatokea, amrisha kinatokea, akiamrisha tu kinatokea, akiamrisha tu kinatokea. Alikuwa amewekewa tumaini jipya hapa, wamewekewa utayari, utayari ndani yao, utayari ulikuwa umewekwa ndani yao, utayari ulikuwa umewekwa ndani yao, kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa. Wewe tayari, wewe tayari, wewe tayari, tumaini Jipya, tumaini jipya.
Huyo hapo anapokea tumaini jipya.
Huyo hapo, huyo hapo ni nabii mkubwa, ni nabii mkubwa, ni nabii mkubwa, msaidieni. Ni nabii mkubwa, ni nabii mkubwa, ni nabii mkubwa. Akitabiri inatokea, akitabiri inatokea, akitabiri inatokea. Nafanya operation kote, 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 kote. Tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya. Tumaini jipya nalirejesha kwako. Tumaini jipya nalirejesha kwako. Tumaini jipya nalirejesha kwako. Kuna mwingine hapa katikati hapa alikuwa na tumaini jipya kwenye utumishi wake, kwenye utumishi wake, kwenye utumishi wake hapo. Tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya. Leta tumaini lako, leta tumaini lako. Tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya. Eti utayari ulikuwa umeshawekwa ndani yake, utayari ulikuwa umeshawekwa ndani yake. Awe mtumishi mkubwa, awe mtumishi mkubwa, awe mtumishi mkubwa, awe mtumishi mkubwa. Na washa moto kila kona. Tumaini jipya naweka kwako, tumaini jipya naweka kwako.
Acheni kushangaa watu wanaodondoka na mapepo.
Tumaini jipya kwako, wasaidieni kule nyuma. Aya, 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 tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya, tumaini jipya. Pokea, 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 pokea. Hapa, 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 hapa. Yuko na binti mmoja hapa. Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo.
Tumaini lake jipya, tumaini lake jipya naliita, tumaini lake jipya naliita, tumaini lake jipya naliita, tumaini lake jipya naliita. Mlilowekea chini ya jabali, lililowekwa chini ya jabali, lililowekwa chini ya jabali, lililowekwa chini ya jabali.
Aha. Eti.
Ehe. Nasikia tumaini lake jipya limewekwa kwenye mlima, kwenye mlima, kwenye majabali, kwenye majabali, kwenye majabali. Wa kwanza huyo hapo. Jabali, jabali, ardhi iko wapi? Ardhi iko wapi? Amewekewa. Haya, kibali chake hicho nakiita, nyota yake naita, utayari wake nauita, utayari wake nauita, utayari wake nauita, utayari wake nauita. Tumaini jipya lawekwa kwenye mlima Singida na kuita njoo nyuma ya kamera huko, nyuma ya kamera huko, nyuma ya kamera huko, nyuma ya kamera huko. Utayari wake, kibali chake kiko mlima Singida. Huyo hapo na kuita mlima Singida, na kuita msaidieni hapo. Kila kona, kila kona, kila kona. Nasikia ndani yangu tumekiweka kwenye mlima Singida, kwenye mlima Singida. Ya. Tumaini jipya.
Huyo hapo tumaini jipya lake limewekwa kwenye mlima Singida, mlima Singida, mlima Singida. Wameliwekea kwenye mlima Singida, alafu wakaliwekea jabali, jabali kubwa, jabali kubwa, na nyota yake leo nairudisha. Haya, toka Singida, toka Singida, toka Singida, toka Singida, toka Singida, toka Singida, kwenye majabali, kwenye majabali, naita tumaini jipya.
Nyosha mikono juu. Nataka mtu mmoja apokee tumaini jipya kule mwisho. Kule mwisho. Kuna huyo binti aliyevaa kitambaa cheusi hapo nyuma, huyo mweupe. Anapokea.
Anapokea tumaini jipya. Sauti ya Bwana inaniambia, ondoa mawazo kwenye moyo wako. Unapokea tumaini jipya. Hapo, ila hapo, ila hapo. Pokea, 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 pokea. Ila hapo. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu kabisa. Nyosha mikono juu. Tuhesabu 1 mpaka 7. Kuna mtu anapokea tumaini jipya kwenye utumishi, kwenye utumishi, kwenye utumishi, kwenye utumishi, kwenye utumishi, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa. Na kuna mwingine yuko hapa. Ameenda hospitalini siku ya jana. Alienda hospitalini siku ya jana. Akaambiwa ameathirika siku ya jana, siku ya jana. Anakwenda kupokea tumaini jipya. Hii roho ninaitiisha kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa, kwa mamlaka niliyopewa. Sauti ya Bwana inaniambia yuko upande huu, huyu ambaye alienda hospitalini. Sasa hii naitiisha hiyo roho, naitiisha hiyo roho, naitiisha hiyo roho, naitiisha hiyo roho kwa mamlaka niliyopewa, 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 kwa mamlaka niliyopewa. Pokea tumaini jipya. Uliyejiandaa pokea. Utasikia nguvu. Utasikia nguvu kubwa. Kubwa. Atakayekuwa tayari kaeni kwenye upande wa watoto kule, inahitaji mtumishi mmoja kaa. Kuna mtoto anapokea tumaini jipya kule. Hilo tumaini jipya litavusha familia yake. Litavusha familia yake. Huyo hapo, huyo hapo. Ana nyota kubwa. Na yeye atakuja kusaidia familia. Tumaini jipya atapokea leo. Anapokea leo. Anapokea leo. Na kuna mama yuko hapo nyuma. Naona amebeba picha. Chia nguvu tunaanza. Leo mtanikoma. Mlilianzisha wenyewe jana usiku, mimi namaliza. Yaani bora msingenichokoza. Ha ha. Kule nyuma. Kule nyuma. Pokea wewe mama nyuma ya picha saba. Mtapokea tumaini jipya. Utakayemaanisha unapokea. Utakayemaanisha unapokea. 4, fumba macho. 4, 5, 6, 6, 6, 6, 6, 5, 6, 6, 6, 6, 6. Wanapokea, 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 pokea, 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 pokea.
Haleluya! Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kama una uhakika umepokea tumaini jipya, shangilie Bwana, mshangilie Bwana. Bwana Yesu.